News, national leaders have been urged to put aside their tribal and religious alignments and instead unite to support the government in its war against corruption. While speaking in Maralal town, AIPCK Church Archbishop John Mwaura Njoroge said corruption is a big threat to development in the country. The Archbishop asked Kenyans to actively join the war on corruption. The clergy commended Wiper leader Kalonzo Musyoka for pledging the party's support for the government in fighting graft.
Hatukushiriki na yeye katika huo ufisadi. Kila mtu na aubebe msalaba wake. Hakuna forest ambayo inafaa watu wengine watolewe na ingine wasitolewe. Kile kitu kinafaa ni kwamba watolewe kwa njia ya ubinadamu. Tungesema waondoe siasa katika hiyo handshake. Na hata hawa, kwa sababu naona rais wetu na deputy wake wako kazi pamoja, hata hawa waende wasalimie rais. Ninaunga mkono kiongozi mwingine wa upinzani Kalonzo Musyoka. Nimesikia jana akisema hata yeye ako tayari kuunga serikali. Sisi wote tuko kwa hii serikali, kwa sababu wakati serikali nchi iko na amani, tunafurahia hiyo serikali.
Kila kitu kinaenda mzuri. Tunaombea kila laheri wote ambao wanaunga mkono huu mshikamano ambao umeendelea katika nchi yetu ya Kenya. Samburu iko sawa. Siku hizi vita imetulia, ng'ombe hakuna, amani iko sawa. Tunashukuru serikali kwa hiyo.